Dakika 90 za mchezo zimetamatika hatimaye.
Tumeona burudani. Yanga wamedefend, wamecheza vizuri, tunatakia kila la heri.
Ushindi ambao mmeupata leo uliutarajia?
Mimi Yanga kwa mpaka niulize, mimi kuja kupata burudani tu shehe.
Lakini wapinzani wako ndio hivyo wamefanikiwa kuingia nusu. Kwako furaha yako ipoje ama chuki yako ipoje?
Mimi kuja kuangalia mpira.
Umeenjoy lakini?
Tumekuja kuenjoy, eh?
Umeenjoy?
Mpira ulikuwa wa kawaida sana. Yeah. Wa kawaida. Lakini wamewakilisha nchi, wameingia nusu finali, that's good for them.
Pongezi yoyote kwao?
Tunawapongeza, wamefanya vizuri, wameingia nusu finali. Ni kitu kikubwa. Hongera kwao.
Kwenu jana mmekosa ushindi au tunaweza kusema kwamba mmeaga mashindano?
Silinganishe shirikisho na klabu bingwa tafadhali.
Lakini nyinyi ni timu mbili pekee Tanzania ambazo.
Kavunja vunja hizo.
Okay, as we know that you lost the second game. How do you feel?
Yeah, we play against a good side, so we didn't feel good. So we played what we needed to play. We looked for the goal, but it couldn't come. So we're happy. We go back to the drawing board and work for next time. I wish Yanga all the best.
What do you think that Yanga was a little better than you?
No, they are a good side, but I don't think they are really better than us. But they stick to their tactics and they took advantage of the first leg, and that's why they are ahead of us and they qualify ahead of us. So wish them all the best.
Tell anything in the fans of Rivers United.
Yeah, I'm trying to tell them that you keep the heads high. We'll do better next time. But for now, we wish Yanga all the best.
That was not your best day to visit Tanzania. What do you learn from Tanzania and their teams such as Young Africa?
Yeah, Tanzania football is growing. We like that. We love that. We love the people. They love football, and everything about them is overwhelming. We like to be here next time. So I've learned a lot about Tanzania. I know Habari za Jioni and Mambo.
There are something different that Young Africa changing in any other states, maybe when you are in a pitch with the youngest, you get it.
Yeah, no, we only know they are tactical, they are a good side, but when we are playing, we just enjoy the game, that's all. Yeah.
What is your target and the prayer of your team Rivers United?
Yeah, we'll go back, like I said, we'll go back to the drawing board and we'll keep working until we get there.
Okay.
All right.
Thanks.
Cheers.
Yanga can reach the large stage, maybe to the final.
Yeah, I think so, and I wish them well. They are a very good side. They are composed. They know what they are doing. So I wish them all the very best.
Did you expect it to be like this?
Sorry?
Did you expect it to be like this?
No. We came here to win, like seriously, but yeah, like I said, they are very tactical and it works for them.
Which player of Yanga is better than the others, in your opinion?
I'll say Fiston Mayele. He's very good, he's very calm, and he's a good scorer.
If you get a chance to play in the Tanzania Premier League, are you ready for?
Let's just see about that. Maybe yes, maybe no.
Yanga, Simba, Azam.
No, every day.
Sure, Simba Sports.
Yanga is good, Simba is good, Azam is good, but Tanzanian football is growing, so whichever we love to play as far as you are in Tanzania, you play good football. You're welcome, Church.
Kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, mechi inayofuatia usishangae akaanza Mayele na Musonda, bado Singida akafa. Yaani huyo ndo Profesa Nabi. Sajei anasema ukimuona Azizi kaanzia benchi ujue huo ni mtego, sio kitu cha kawaida kawaida. Profesa ndivyo anavyofanya. Leo namba 10 kaanza Shua Boy, ndani kacheza Mudasiri, ndani kacheza Aucho. Bangala kakaa wapi? Mkeka. Mwalimu anaangalia nini? Hii naimaliza hata kwa sare. Sio lazima nishinde. Kuna nyingine ya Singida ambayo natakiwa nipate alama 3. Vyuma visubiri vikaingia mechi ya Singida tupate alama 3. Sisi ndo malengo yetu, kuchukua ligi, kuchukua FA, kuchukua ngao ya hisani, kuchukua shirikisho. Mahesabu yetu ndo hayo. Na ili uamini, ngoja msimu uje umalizike, alafu tujaji msimu wetu ulikuwa bora kwa kiasi gani. Waandishi wote wachambuzi wa mpira wa Bongo kama kweli wanajua boli, mimi nakwambia watajua Profesa Nabi analenga nini kumweka Bangala nje, amelenga nini kumweka Kennedy nje, amelenga nini kumweka Morocco nje, amelenga nini kumweka Morrison nje. Tunacheza kimahesabu, hatuchezi kidunduka. Hii ndio Yanga.
Okay, shukrani sana.
Haina noma.
Godi, palikuwa na timu mbili Tanzania, Simba na Yanga.
Wao misimu minne mfululizo wameishia kwenye robo, lakini nyinyi mmeanza kwa msimu wa kwanza mmeweza kupiga hatua mpaka kwenye nusu. Tofauti ipo wapi au hii tunaizungumziaje?
Tofauti iko sehemu moja. Sisi klabu yetu imezaliwa kwa ajili ya kuwa machampioni. Wao klabu yao ni sehemu ya majungu na fitina. Yani wao mafanikio yao makubwa sana kwenye michuano ya kimataifa robo finali. Yale ndo mafanikio yao. Wala hawawezi kujali kwamba kuna ubingwa kule mbele ambao unaweza ukakugea credit ya kuitwa timu kubwa zaidi. Sisi timu yetu imezaliwa kwa ajili ya kuwa machampioni wa nchi hii. Sisi ndo mabingwa mara nyingi wa ligi kuu Tanzania bara, ligi ya nyumbani. Kwa nini? Malengo yetu sisi, timu imezaliwa kwa ajili ya kuwa mabingwa tu. Nimekwambia, umeona huu muhuri umekaa hapa. Huu sio muhuri. Hii ni ngoma imechorwa mpaka iko kwenye damu. Huu unauona huko, hii nembo ya Afrika iliyokuwepo hapa katika ndani ya nembo ya Yanga. Ndani yake kuna uhuru, kama unauona mwenge wa uhuru. Huu mwenge wa uhuru, Yanga imepigania uhuru wa nchi nyingi barani Afrika. Wao ni washindi. Kama wameweza kuwatimua wazungu nchini kwenye bara la Afrika, wao ni washindi, ndio wamesimamisha mwenge wa uhuru wa nchi hii. Why tusiwe mabingwa kwenye mchezo wa mpira wa miguu? Yaani sisi tuwatimue wazungu, tupige pige wazungu huko, wameondoka zao Bongo hapa, wamepigwa, wameondoka South, wameondoka wapi, nchi zote za Afrika. Sisi ndio tumewasaidia uhuru kwenye mataifa yote ya Afrika. Sisi tumezaliwa kwa ajili ya kuwa washindi tu, na ndio maana nakwambia kwa malengo tulionayo tangu enzi hizo, sisi tutakuwa mabingwa wa kimataifa kabla ya wao, na tutakuwa mabingwa mara nyingi, hata mara tano. Wao ndio watakuja kushtuka na kujiongeza kwamba kumbe ili uwe mkubwa inabidi uwe na kombe kubwa kama yale makombe makubwa makubwa ya Afrika. Unakuta dunduka moja limeamka tu vibaya vibaya, anakwambia kombe lenyewe hilo dogo, mashindano madogo. Muulize kule mechi anaenda kucheza na Azam, lile kombe analogombania kule na lile kombe tunalogombania sisi, lipi kombe kubwa, lipi lina fedha nyingi? Hivi unajua kuingia nusu finali ya Confederation tunachukua shilingi ngapi saizi? Inafika B 1.5 huko saizi tunaiingiza, na bado hapo hujapiga mahesabu ya haya. Serikali yenyewe inaingiza mzigo, bado wananchi wanakuja hapa wanaenjoy boli. Mashindano ya kimataifa yaliyoshirikisha timu zaidi ya 30, zimebaki timu 4, na katika timu 4 Yanga ni mojawapo.
Tumalize na hii hapa. Umeingia nusu finali, inasemekana kwamba unakwenda kucheza na Marumo Gallants.
Sio inasemekana, tayari tahadhari ni moja tu, anatakiwa awe nayo Marumo, anaenda kucheza na bingwa wa nchi.
Tahadhari gani ambayo unapaswa uwe nayo?
Yaani sio sisi tuwe na tahadhari, sisi tuko tayari kupambana na mtu yoyote ambaye anatakiwa kuwa na tahadhari. Ni Marumo anatakiwa awe na tahadhari na Yanga kwa sababu anaenda kucheza na bingwa wa nchi, mtu ambaye ana performance bora kwenye michuano ya kimataifa msimu huu kuliko timu yoyote. Consistency kabisa. Tulianza na kupoteza, lakini kuanzia mchezo wa kwanza tulivyopoteza ni kama Argentina ndani ya World Cup. Unapoteza mchezo wa kwanza unakuwa bingwa.
Shukrani sana coach.
Haina noma.